Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani mko wazima ndani ya Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Pamela Situma. Namshukuru Mungu siku ya leo, Mungu kunipatia nguvu, amenipatia kibali. Na nimeoleka, niko na mume, niko na watoto. Na nashukuru Mungu kunipatia kibali siku ya leo. Nimekuja mbele yenu siku ya leo ni kuweza kuwatia moyo kupitia kwa neno moja, maana najua kwamba kuna watu wengi ambao wamevunjika mioyo, kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali. Lakini maandiko inatuambia kwamba tusiogope kwa jambo lolote, maana Kristo yuko pamoja nasi. Na nataka tu tuende sisi wote katika kitabu cha Isaya. Kama uko na Biblia mahali penye uko, unaweza fungua katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 kuanzia mstari wa 10. Maandiko inatuambia kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usiogope watu wa Mungu, yeyote ambaye unanisikiza. Usiogope kwa hayo mambo ambayo unapitia, usiogope kwa hizo changamoto ambazo unapitia. Maana watu wengi wameishi maisha ya kuogopa. Watu wengi wanachoka. Katika safari hii watu wanachoka sana. Lakini Kristo anatuambia kwamba tusiogope. Na kwa sababu gani Mungu anatuambia tusiogope? Maana yuko pamoja na sisi. Mbona uogope watu wa Mungu? Unaenda kazini unafutwa, ndoa yako imeharibika, watoto huenda unang'ang'ana kuenda shule, kila kitu yenye unashika haishikiki, mpaka unabaki unajiuliza maswali, kwani mimi hii maisha ambayo ninaishi ni maisha gani? Lakini Bwana anatuambia katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10, anatuambia usiogope kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu nam nitakusaidia. Bwana anatuambia kwamba atatutia nguvu na atatusaidia. Nataka nikutie nguvu jioni ya leo watu wa Mungu, usiogope kwa jambo lolote. Iwapo unanifuatilia, unanisikia na uko na mambo ambayo yamekufinya ndani ya moyo wako mpaka unaona umefika mwisho, mpaka ukikaa peke yako unajiuliza maswali, unashindwa nifanye nini. Usiogope watu wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, atakushika mkono kwa kila jambo ambalo unahitaji Mungu akaweze kukutendea wewe, mwamini. Maana anasema kwamba atakushika kwa mkono wake wa kuume. Amini kwamba kwa hayo majaribu ambayo unapitia, Bwana atakushika kwa mkono wake wa kuume, atakuongoza, atakusaidia. Milango za kazi zitafunguka. Huenda nyumba yako imevunjika, ndoa, tunaomba tukiwa na imani kwamba Mungu ni wa urejesho, anasimamisha mara tena nyumba yako. Huenda wewe ni mzazi, umeshindwa mtoto wako labda kwenda shule, watoto wamefungua shule, mtoto wako amekosa school fees. Amini kwamba Mungu anatuambia kwamba tusiogope, milango za karo zinapatikana, mtoto wako anaenda shuleni. Huenda kuna mambo mengi ambayo umetarajia na hayajaenda sawa. Amini kwamba Mungu anasema kwamba tusiogope, atatushika kwa mkono wake wa kuume, na tukue na imani kwamba Mungu ni mwaminifu, anatenda kwa kila wakati, na Mungu akaweze kuwabariki. Huenda kuna mtu unataka kujua kanisa letu liko wapi. Kanisa letu liko Nairobi. Tuko na kanisa hapa Nairobi, linapatikana Makadara Jogoo Road, Mbotela. Tunawakaribisha wote na nawashukuru sana sana wale ambao mnatufuatilia katika hii chaneli yetu. Nawashukuru sana maana nyinyi ndio mnafanya huduma huu ukifikia kila mtu. Nataka kuwashukuru sana. Huenda kuna mtu pia uko mahali ungelipenda kushiriki pamoja na sisi, utapata namba yangu mahali pale, utaipata, iko tu pale chini, utaipata. Huenda kuna mtu nataka kutufuatilia uingie katika kanisa letu, maana nimesema kwamba liko hapa Nairobi, liko barabara ya Jogoo Road, Makadara, Mbotela. Tumekukaribisha. Huenda kuna mtu uko sehemu ya Bungoma, Kitale, Mombasa, hapa Nairobi, inji za nje, ninawakaribisha sana. Na kupitia kwa hiyo namba, huenda kuna mtu ambaye ungelipenda kusapoti huduma wetu. Ninawakaribisha, karibu sana, na nitasema kwamba Mungu awabariki, maana Yesu anasema ya kwamba wale ambao wanajitolea na kusimama na kazi ya Bwana, Mungu anawabariki. Sasa hiyo namba iko pale kwa sababu ya kusapoti huduma huu, na ndashukuru sana wale ambao watatushika mkono, wale ambao watasapoti kanisa hili, wale ambao watasimama na sisi, tutasema ya kwamba Mungu aweze kuwabariki. Na ninataka tu kusema asante kwa wale ambao wamenisikiza kupitia kwa hiyo namba ambayo utaifuatilia pale chini. Ikiwa kwamba unatusupport, unasimama na sisi, unasema ya kwamba unataka kufanya jambo fulani katika kanisa la Mungu, hatutakufungia, tutasema ya kwamba karibu sana Na Mungu aweze kuwabariki. Wacha tu nikaweze kunena tu jambo moja la baraka. Najua kwamba Mungu hubariki mikono inayotoa. Jinsi anavyotuambia katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza, anatuambia kwamba atatubariki mchini, atatubariki mashambani. Ikiwa uko mashambani na unataka kutusapoti katika huduma huu, tuma tu kwa hiyo namba kile ambacho Mungu ataweza kukupatia na Mungu atakubariki. Ukiwa uko mchini, maana anatuambia kwamba atatubariki kule tutokapo, atatubariki kule tuingiapo. Najua kwamba na sisi wote Mungu ataweza kutubariki kwa kazi ambayo tumeweza kumfanyia, na Mungu amani aweze kuwabariki. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante. Uinuliwe na upewe sifa Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ananitazama na kwa wale wote ambao wanafuatilia kipindi hii Bwana, ninawaweka mikononi mwako na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, endelea kuwainua, endelea kuwafungulisha milango za baraka, maana unasema Bwana wasiogope kwa jambo lolote, maana uko pamoja na wao na unawashika kwa mkono wako wa kuume. Jinsi unavyotuambia Bwana tusiogope kwa jambo lolote, naamini kwamba wote ambao wanatufuatilia katika mtandao huu wasiogope kwa jambo lolote, bali Bwana unawashika kwa mkono. Ninaponena hili jambo liwe la baraka, liwe la kuwafungulia milango za baraka, lolote ambalo wanaaminia Bwana Mungu kaweze kuwatendea, na unapotenda Bwana utukufu unakurudia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen. Asante Mungu, Mungu awabariki.